Moja kati ya mchezo mkubwa wa hatua ya awali kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Djibouti sambamba na Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga watakuwa ugenini wakicheza dhidi ya ASAS Djibouti Football Club kutokea katika nchi ya Djibouti, ambapo tunashuhudia mchezo huu kwa upande mwingine utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo ASAS Djibouti ndiye atakayekwenda kuwa mwenyeji wa mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Basi kwa upande mwingine tunaona ni mchezo wa mkondo wa awali ambapo Yanga Sports Club wanaanza kampeni yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu, kama ni mwana Yanga Sports Club na unaamini Yanga atakwenda kupata ushindi katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASAS Djibouti Football Club, embu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi? Tuambie hapo eneo la comment. Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako ambalo unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga ni wawakilishi kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania katika michuano mikubwa ya kimataifa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona rekodi zinaonyesha kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeshawahi kukutana na klabu ya soka ya ASAS Djibouti, mchezo uliochezwa tarehe 22 ya mwezi wa 7 2015, na mchezo huu uliweza kumalizika ukiwa ni mchezo wa CECAFA Kagame Cup. Basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club walishinda kwa bao 3-0. Kwa hiyo tunaona Yanga kwa sasa wanakwenda tena kukutana na ASAS Djibouti, ambapo ikumbukwe ASAS Djibouti wameweza kufuzu kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya pale nchini Djibouti, ambapo tunashuhudia ASAS Djibouti walicheza mechi 16 wakishinda mechi 12, wakidraw mechi moja na kupoteza michezo mitatu. Na ASAS Djibouti walifunga magoli 40 huku wao wakiruhusu mabao 13, kwa maana kwamba goal difference kwao ilikuwa ni mabao 27. Walimaliza na alama 37 msimu uliomalizika wa ligi kuu ya pale Djibouti. Kwa hiyo tunaona Yanga wanakwenda kukutana na timu ambayo imefanya vizuri katika nchi ya Djibouti, lakini kumbuka Yanga ndiyo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa mfumo ni 4-2-3-1. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula. Namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 wake ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho na namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli. Namba 10 ni Stephane Aziz Ki. 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Na namba 9 katika mchezo huu atakwenda kuanza Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club katika mchezo huu wa kwanza wa mkondo wa awali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kwa mchezo huu. Je, Yanga atafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.